Amani iwe juu yako.
Mkuu, vipi, kuna tatizo?
Yule kijana nyoka ndiyo ile hazina ya chifu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kufa mkuu?
Imani yangu inanituma kwamba ni yeye yule kijana.
Vipi, tunaweza kukabiliana naye?
Kama tuliweza kumuua mzazi wake, yeye ni nani tushindwe?
Amani iwe juu yako.
Na kwako pia.
Kiongozi, nilikuwa nahitaji kuzungumza na chifu. Na habari moto moto.
Chifu amepumzika. Unaweza ukaenda utarudi baadaye. Upo sawa wewe?
Niko sawa. Naweza kukueleza hata wewe. Chifu akiamka utamfikishia hizi taarifa.
Nakusikiliza.
Yule kijana alofanya tukio la kufua anaishi kwa Bibi Ndilo. Na aishi hapo. Yule kijana ni nyoka. Kuna mtu alizileta hizi taarifa kwa chifu, lakini hazikumfikia baada ya malkia kumzuia na kutaka ambiwe yeye.
Na alimwambia?
Alimwambia.
Sawa. Unaweza kwenda. Akiamka nitamfikishia. Taarifa hizi naomba asifikishiwe chifu. Kuna jambo mpaka nilifanya uchunguzi. Sawa.
Taarifa.
Wanahimaya wote kwa sasa wanajua kuhusu kuhifadhiwa kwa kijana nyoka na Bibi Ndilo. Na Ntiba amejaribu kufanya mashambulizi, yamemshinda.
Amani iwe juu yako.
Iwe na kwako pia.
Shahidi, ni muda mrefu sana sijakanyaga kwenye hii ardhi yako. Nimekuja nahitaji msaada wako. Shahidi, kama ulivyowahi kunisaidia miaka ile, hivyo basi nahitaji msaada wako tena.
Kwa sasa nilishaacha kufanya hizo kazi. Nasikitika kukwambia kuwa sitoweza kukusaidia.
Shahidi, tumetoka mbali sana mimi na wewe. Naomba basi isiwe hivyo.
Kwa sasa nimeshaacha.
Shahidi, nini kinakupa jeuri kiasi hicho? Unajihisi mtu mwenye uwezo wa kukamata nyoka ni wewe peke yako? Unajikuta nani wewe?
Bindilo, Kakoso kaniambia kuwa Wananzoya wamegundua huyu kijana unaishi naye humu ndani.
Kama taarifa hizi wanazo na hawajachukua maamuzi, lolote linaweza kutokea.
Unadhani ni rahisi wao kuchukua maamuzi? Haitoshi tu kuwa yeye ni nyoka, bali ni nyoka mwenye uwezo wa ajabu.
Basi endelea kuimarisha ulinzi na umwambie huyu kijana asitoke nje.
Chifu, hauwezi kutaka raia wawe jasiri ikiwa wewe unakata tamaa. Ya kupasa kuwa jasiri, chifu wangu.
Nitakuwaje jasiri wakati kuna mtu ambaye anaweza kuniua muda na saa yoyote atakayo?
Lakini unadhani kama marehemu mkeo angekuwa?
Chief, nahitaji uamrishe askari wako wapite katika kila himaya wakusanye mavuno. Robo ya mavuno iletwe hapa, robo tatu inayobaki ipelekwe kwa babangu.
Lakini mtukufu Malkia, mbona kama hii?
Kelele! Unathubutuje kuipinga kauli yangu? Chief, natumaini utatekeleza mapema.
Sasa kuna haja gani ya kuwa na kiongozi, tena kiongozi dhaifu ambaye hawezi kutetea wanahimaya wake? Kwa nini hii himaya isiongozwe na Wananzoya tukajua moja? Kwa sababu ninachokijua ni kwamba baada ya kuchukua mazao kwenye himaya yangu, utaenda kuchukua mazao kwenye himaya yako pia na kupeleka kwa Wananzoya, huku ukiacha familia yako ikilala na njaa, kitu ambacho hata mwenda wazimu hawezi kufanya hivyo.
Amani iwe juu yako.
Na kwako pia.
Askari wote wametawanyika kwenye kila himaya kwa ajili ya kwenda kukusanya nafaka.
Tunaweza kwenda.
Vipi kuhusu bibi yako? Unaondoka bila kumwaga? Si ungesubiri arudi kwanza?
Sio bibi yangu, ni Ni matatizo tu yalinikuta ndio yakasababisha nikaja katika kijiji, lakini sina udugu na mtu yoyote yule.
Sawa, lakini njia rahisi ni njia ya kuvuka maji.
Bidilo, pole sana. Leo ndo siku ambayo utashuhudia dhahiri juu ya kifo cha huyo nyoka wako. Batani, fanya kazi yako.
Tiba, huyu hapa kiumbe ulikuwa unamtaka. Unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka.